Viongozi wa muungano wa kitaifa wa walimu KNUT, George Wesonga, Lawrence Majali, Fred Ontere na David Okuta walifika katika mahakama kuu hivi leo kuwasilisha kesi hiyo ambayo ilisajiliwa mahakamani kama kesi ya dharura katika hatua ya kuizuia Wizara ya Elimu kuendelea na zoezi la kuandikisha na kuwaajiri walimu ambao KNUT inasema hawapaswi kuita walimu ambao wapo bado mafunzoni. Jaji Abida Aroni alipokea ombi hilo na hivyo basi kesi hiyo itaamuliwa hapo kesho. Viongozi hao walishikilia kwamba Wizara ya Elimu inaingilia zoezi la tume ya TSC inayoruhusiwa kisheria kuwaajiri walimu.
Let employment of teachers be done by the Teacher Service Commission, nobody else.
It is illegal, it is immoral, it's evil to employ qualified teachers on internship.
Is the law that regulates how teachers will be recruited.
Akipokea mchango wa saruji yenye thamani ya shilingi milioni 15 kwa shule zilizoathirika na ghasia baada ya uchaguzi, Waziri Ongeri alikuwa na machache tu ya kukieleza chama cha KNUT.
They can go to court if they so please. On what basis have they gone to court? They know it best. This is not a strange language to government. You have intern nurses, you have intern doctors. I became an intern, although I was fully qualified. So we have lost no momentum, we have lost no opportunity. In fact, we are bang on course.
Swala la kuajiri walimu kwa njia ya kandarasi limezua mjadala kutoka kwa wadau mbalimbali wa elimu, kikiwemo chama cha walimu nchini KNUT ambacho kwa sasa kimeshaenda mahakamani kwa ajili ya kuzuia hatua hiyo. Lakini Waziri Sam Ongeri anasema kwamba hatua hiyo ina nia nzuri kwa ajili ya kushughulikia wale ambao hawana ajira nchini. Frank Otieno, KTN, kutoka Taasisi ya Elimu ya Kenya, Nairobi.